Habari za wakati huu vipenzi, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Uwe mama, uwe dada, uwe binti, karibu sana ndani ya TZ Fashion. Na kama kawaida yetu TZ Fashion ni kazi yetu ni moja tu, kuonyesha mishono iliyo bora, mishono ambayo haitamboa Mtanzania yoyote. So karibu sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion uweze kujionea mishono classic ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Na pia utaweza kupata nafasi ya kuweza kuuliza maswali ndani ya TZ Fashion, lakini pia kuna unaruhusiwa kucomment na kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Katika mshono wote utakao kuwa umeuona hapa katika video hii, naomba tuweka comment yako hapo, au unaweza kuweka vikopakopa vingi au emoji yoyote ile, unaweza kuandika chochote kile ili tu kuashiria mishono ambayo nimekuwekea hapa yote umeweza kuifurahia. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tuna upload video kila siku, tuna upload video za mishono mizuri ya vitambaa, ya vitenge, abaya, aina zote za nguo nzuri tunaweka hapa. Kwa wale ambao wanataka kutangaza nasi, karibuni sana kutangaza nasi kwa namba 0685 11 40 94. Unaweza ukatuma message na ukataka kutangaza nasi. Gharama zetu za kutangazia ni nafuu sana, hazimuumizi Mtanzania yoyote. Kwa hiyo karibu sana tu kutangazia biashara yako na TZ Fashion. Lakini pia vile vile kwa wale ambao wanaendelea kutuma comment, asanteni sana. Na pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wananifuatilia, kwa wote ambao wana comment, wana like, asanteni sana kwa wote ambao wananisupport. Mungu awabariki. Kazi yangu ni moja, kuwaleteni mishono mizuri na mishono ambayo iko classic, mishono ambayo inatoka basi mimi nawaleteni hapa, mishono ambayo iko quality nawaleteni hapa. Zile aina mpya za mitindo mizuri yote naweka hapa ili tu mpendwa wetu uweze kufurahi katika video hii na uweze kuenjoy sana. Sasa mpendwa, katika video hii nataka tuzungumze kuhusiana na swala zima la rangi, lakini pia na muonekano wa dress nzima. Kwa hiyo baki na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kujionea aina hizo za mishono mizuri ambazo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kwa majina naitwa Madam T, najishughulisha na swala zima la fashion and design. Kwa hiyo karibu sana vipenzi. Usisahau tu kusubscribe channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza, lakini kama wewe tayari umeshakuwa mwanafamilia, basi tunaendelea kuonyesha mishono mikali, mishono mizuri ambayo na kuwekeeni hapa. Tunaanza na mishono ya wedding, maana mishono ya wedding safari hii imeanza kuchangamka jamani. Yaani kuna mishono ya wedding ni mizuri na ni mitamu sana imeweza kutokea. Japokuwa pia kuna aina nyingine za nguo, lakini mishono ya wedding imejua kutufokea sana. Weekend hii yani tumepokea sana mishono ya wedding. Toka jana leo tumepokea sana mishono ya wedding. Nilisema kwamba siku ya leo nitaweka ile mishono ambayo ilikuwa imeingia zile rangi tatu zilizoingia katika top 10. So stay na mimi leo, nitaweza kupost. Nitaweka hapa zile rangi tatu ambazo zimeweza kutrend siku, yani ndani ya kutoka wiki siku ya kwanza tarehe 1 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 30. Kwa hiyo I mean kwamba endelea kubaki nasi, usiondoke. Nimepokea hii taarifa nzuri ya hii mishono, nikasema hii mishono lazima niilete hapa. Kwa hiyo mishono ile ya rangi tatu ipo. Kwa hiyo kaeni tu mkao wa kula muda wowote, time yoyote kutoka sasa mtapokea hizo taarifa nzuri kabisa za ile mishono ambayo ilikuwa imetrend ndani ya wiki nzima, ambazo zilikuwa rangi ni tatu. Kulikuwa na rangi ya yellow, kulikuwa rangi ya maroon, lakini pia kulikuwa na rangi ya damu ya mzee. Lakini katika mwezi wa 9 tuna rangi moja mpaka sasa hivi ni rangi ya pink ndio ambayo imeweza kutufungulia mwezi wa 9. Kwa hiyo tuendelee kuangalia tuone mpaka tarehe 5, tarehe 7 tuone itakuwa mambo yatakuwaje. Kwa sababu kila siku mambo yanazidi kuchangamka tu. Kila siku kunakuwa mambo mapya. Kwa hiyo wewe baki na mimi, stay na mimi, hakikisha kwamba video hazikupiti, usiache tu kulike, kucomment na kusubscribe. Haya mpendwa, sasa hapa nataka tuende tukadiscuss mishono mmoja baada ya mwingine, muonekano wake na vipi tunapata material ya huo mshono. Tukianzia hapa, nataka tuongee kwanza nguo ya Kitanzania ambayo nguo hii inapatikana kwa shilingi 25,000 tu. Aina hiyo ya nguo ni free size na ni simple.
Nguo hii unaivaa muda wowote, time yoyote, ukitoka sehemu kokote kule unaweza kuvaa aina hiyo ya nguo, na ziko rangi tofauti tofauti. Hapo nimeonyesha tu rangi moja ya blue, lakini kuna rangi ya maroon, kuna rangi ya yellow, kuna rangi nyekundu. Rangi zipo tofauti tofauti. Kwa hiyo rangi ziko nyingi sana. Unaweza ka comment hapo na ukaniambia. Haya mpendo wangu, nataka sasa tukadiscuss kuhusu rangi nyeupe, then tujue rangi nyeupe ikoje. Nilishawahi kuzungumza hapa nikawaambieni kwamba kama umeona kabisa, yani umeshindwa kabisa kupangilia rangi zako za nguo, vaa tu rangi yako nyeupe. Inakupendeza sana na unaonekana smart sana kuliko hata ukachukua rangi tofauti tofauti, sababu rangi nyingine utakuta ni lazima utazimatch. Kama let's say unachukua purple, lazima utaweka na white, kwa sababu kama sasa hivi purple na white ipo on trending. Purple ipo on trending, lakini na white ukichanganya ndio inazidi kunoga. Unaweza pia kama una harusi, mates wakavaa purple, wewe ukavaa white na wakapendeza. Hata dress code unaweza ukaweka dress code ya purple na ikapendeza sana, kwa sababu sasa hivi hizo rangi tatu zimekuwa yani ndio rangi, tuseme ni rangi ambazo sasa hivi zinaangaliwa sana. Yani rangi hizo tatu. Sababu sasa hivi watu wengi huwa wanaangalia rangi jamani. Kama mlikuwa mjui ndo mjue. Watu wanaangalia rangi za nguo na maua. Kwa hiyo tunaangalia rangi ya nguo then tuangalia na maua yake yakoje. Kwa hiyo rangi za nguo ukichukua purple na white inaendana. Maroon ina stand kama yenyewe, bado haina mwenzie, lakini ina stand kama yenyewe. Yellow ina stand kama yenyewe. Kwa hizo zote zina stand kama zenyewe, lakini purple ina stand na white. Unaona mambo yanavyozidi kubadilika eh? Tulianza mwanzoni, tulianza vizuri na purple, sasa hivi purple inakuwa inachanganywa. Kwa hiyo yani kila siku, maana nikakwambia kwamba hakikisha video zetu hazikupiti, kwa sababu yani kila siku kuna mambo mapya ya fashion yanayotoka. Kwa hiyo hakikisha kwamba upitwi na mshono wowote ule tunaouweka, uwe wa kitambaa, uwe wa kitenge, hakikisha hupitwi. Tuna upload video za mishono kila siku. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kuchukua nafasi yako, kuweza kuchukua muda wako na kuweza kuangalia mishono hii classic. Kama nimewaambieni sasa hivi pinki ipo on trending, ni nzuri na inakiwa na muonekano wa kisasa zaidi. Sawa eh? Kwa hiyo purple ndio hii ambayo inatuaga katika mwezi huu. Tumeshamalizana na purple. Kwa hiyo hapa sasa hivi tuna trend na pink. Kwa hiyo tuna purple, white na pink. Tukisema maroon pamoja na yellow, ile tayari ilishakuwa ya mwezi huu ambao tunauaga. Lakini bado purple inaendelea kustand. Kuna purple, white pamoja na pink sasa hivi. Hizo ndo ambazo rangi zina trend sana. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia TZ Fashion. Usiache kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili uweze kujionea aina nyingi za mishono mizuri ambayo inatoka na rangi tofauti tofauti, lakini pia uweze kupata nafasi na wewe kujifunza mambo mengi ya kuhusu fashion. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza na muwe na wakati mwema. Bye.